So ndio maana nikasema hata mwanzo nilikiri kwamba bwana, biashara ya muziki wa Tanzania sio mimi tu, wasanii wengi wa Tanzania hawajui. King Pasa namfuata.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Sasa yule ndo Njombe Kid mwenyewe.
Hapana, hawezi kuwa.
Kwa nini?
Hawezi kuwa Njombe Kid. Unajua sifa mtu unaweza kujipa mwenyewe, unajua, kwa sababu hata mimi mwenyewe najiita mwana wa mfalme, unaelewa? Mimi ni mwana wa mfalme, nyanda za juu kusini. Unaelewa? Sifa nimejipa mimi, sawa. Lakini hata jina la Poison nilipewa na watu. Yeye kaamua kujiita Njombe Kid, lakini namjua kama King Pasa. King Pasa mimi ninavyoamini tu ni jina tu amejipa kama King Pasa, ni kiunganishi basi, lakini mimi sijui kama yeye ni mfalme wa Njombe. Siwezi kusema hicho kwa sababu sioni jambo lolote ambalo ameitendea Njombe. Sioni. Siwezi kuona kitu chochote ambacho amefanyia Njombe, hakipo. Unaelewa? Hiyo uking angejipa hata B2K, Bialoni. Naweza kusema kwamba alitoa mziki au Adingali, au ni watu wakubwa wamefanya mziki wakatufanya sisi na sisi tukapenda mziki. Unaelewa? At least akina Kaisari naweza kusema kwamba naweza kusema hao ni wafalme. Lakini King Pasa ni hapana, ni mtoto. Sasa hata watu kwangu mimi mwenyewe anifikii.
Hata wewe mwenyewe tu hakuwezi.
Anifikii kabisa. Kwa sababu pale mimi sasa ni Njombe, mimi ndio top kwa saizi.
Hamna mwingine.
Akitoka B2K ni mimi Njombe. Kwa sababu hata B2K, unajua sisi pia kama nilivyokuambia
Okay. Pasa kwenye ngoma yako na B2K mwanangu umezingua eti. Sio mimi lakini. Huyu ni DAPOISON ndo anasema hivyo kwamba bwana umezingua. Umeimba vibaya na ndio maana B2K eti kagomea kushuti video, si ndio eh? Kwanza mimi nataka nijue wale wasanii ambao umewashirikisha kwenye ngoma yako ni wasanii wangapi?
kwenye album niwashirikisha wasanii wengi, lakini wasanii wakubwa ni watatu.
Okay, moja.
Ambaye ni Mr. Kesho, nimefanya ngoma ya kwanza inaitwa Nini, alafu kuna PNC nimefanya ngoma inaitwa Dosari. Ya, na watatu ni msanii ambaye ni international collab, mshikaji anaishi Switzerland na ni raia wa Uganda, anaitwa Jennifer. Ya, ni wasanii wakubwa na yeye pia anafanya vizuri sana.
Okay. Audio ni moja kati ya ngoma ambazo waga zinaondoka kinoma sometime.
Yeah. Yeah.
Alafu tukija kwenye swala la video inakuwaga ni changamoto. Na hii athari inakuwaga sio kwa wasanii wakubwa kwa sababu wana jeuri ya pesa ya kuwekeza. Inakuwaga ni kwa wasanii wachanga sana sana. Kwa wewe kwenye albamu yako nzima ni ngoma gani ambazo umeziona kabisa kwamba oya hizi wanangu zimeondoka?
Kwenye video
Vyovyote, yani iwe audio au iwe video.
hiyo ngoma nilifanya na Mr. Kesho imeondoka sana. Imeondoka sana kwenye feedback ambayo naiona direct, lakini kuna ngoma nilifanya na PNC kwa sababu sikushoot video, lakini pia imeondoka.
Okay.
Pia ngoma nilifanya na Jennifer imenipa nafasi pia mimi ya kufanya kazi na Mr. Kesho kuniamini, kwa sababu alipoona ile kazi ilivyotembea akawa anafanya kazi na mimi kirahisi zaidi. Japo tulikuwa tunajuana way back, lakini hakuweza kuniamini. Lakini nilivyoona nimefanya kazi na jamaa wa Uganda alafu nimeua sana kwenye ngoma ile, akaamua tufanye kazi. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Tukizungumzia mimi, yani moja kati ya kitu ambacho mimi nadiligi na wasanii perpendicular ni swala zima la investment, uwekezaji kwenye muziki.
Yeah.
So hii album inapatikana, yani mauzo yake, mtu kwa mfano akitaka kustream anaipata wapi na wapi?
Mimi nilikuwa na mkakati wa kwamba nipandishe kwenye platform zote, kwenye all platform. Lakini nilibahatika kupandisha Audiomack. Walivyosema wakasema huku kwingine nisitishe. So unajua tena biashara ukishafanya ushaiuza kazi, album imeuza, wanajua waipeleke wapi. Na mimi nikalizika kwamba album wajua watafanyaje. So sijajua wao wamepeleka wapi, lakini mimi nilibahatika kupandisha Audiomack na wakasema ishia hapo, hatuwezi kusema ushushe kwa sababu watu washajua na wao kuna mashabiki wako pia wajua umefanya kitu, basi ibaki Audiomack, ila huko kwenye mitandao mingine tunajua tufanyaje sisi. No, yeah.
Okay. Biashara ya muziki wagu unaielewa vizuri?
Biashara muziki yani inabidi uwe ni deep sana kuelewa biashara muziki. Na biashara muziki ni biashara ya gizani. Kwa sababu hata nikiweza kumwambia mtu mwingine tu kwamba muziki ni biashara hawezi kuelewa. Mimi mwenyewe pia nilikuwa sielewi biashara muziki ni nini, lakini baadaye naanza kuelewa mdogo mdogo, lakini siwezi kusema nimefika kileleni, lakini bado at least napata mwanga wa kujua biashara muziki ikoje. Yeah, kwa saizi naanza kujua. Najua kwamba digital zinalipa, naelewa. Najua kwamba show zinalipa, lakini kuna wasanii wengine naamini wanaelewa, kwa wasanii baadhi wanaelewa kwamba muziki unalipa kwa kupitia show. Lakini Mziki unauza sehemu nyingi sana. Kama hivi nilivyouza mimi album. Unaelewa? Siwezi kujua wanafanya kitu gani. Labda wao wanataka wafanye kazi kwa kupeleka labda kwenye soundtrack za kwenye movie nini, unajua ile kila sehemu kuna mambo ambayo wao wanajua mziki watauzaje. Unaelewa? Lakini mimi nimejua kidogo, nimepata elimu kidogo ya kuuza mziki kama hivyo kwenye digital platform, na hivi kama hivi nilivyouza sasa hizi kwamba nimeuza albamu yangu, mtu anajua yeye anaenda kufanya kitu gani.
Kuna msanii anaitwa Thug Drugs, napendaga kumtumia kama mfano kwa wasanii wengi sana, wengi sana ambao mi huwaga nakutana nao, si ndio eh? Lakini kuna wasanii wengine wengi ambao mi huwaga napenda kuwatumia kama mfano kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wamepata hasara kwenye swala zima la muziki. Hata mimi nilikuwa kwenye maisha yao na bado nipo kwenye maisha yao mpaka sasa hivi. Sasa Thug Drugs alifanya mkataba na washikaji fulani hivi kutoka Ujerumani, I think. Yeah, kama nitakuwa nipo sawa. Kutoka Ujerumani. Wale jamaa wakamwambia kwamba oya, sikiliza hizi ngoma tutazisimamia, tuna upload sisi. Anajua biashara ya muziki vizuri, anajua kusoma streams kwamba nikipata streams 10 nina pesa shilingi ngapi, au sio eh?
Yeah.
Streams ambao walikuwa wanapata wale jamaa kwa wiki ilikuwa ni almost kama $1,000. Alafu mshikaji analambishwa $10, $20. Sijui unanielewa vizuri. Wao ulikuwa ni mkataba, akaamua kuvunja nao mkataba kwa sababu hata kwenye kusign ulikuwa ni mkataba ambao una uwezo wa kuvunjika muda wowote endapo mmoja ataenda kinyume na makubaliano.
Yeah.
Nilihusika pia kwenye ule mkataba, kwenye kusign na suggestion ya kwamba sign wabane kwamba mkataba uvunjike muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, endapo wewe utaenda tofauti au wao wataenda tofauti.
Yeah.
Niliitoa mimi. Wewe unasema kwamba umeshawauzia washikaji album na wamekuzuia kupandisha kwenye digital platform.
Yeah.
Mimi biashara ya muziki naijua vizuri, yani nikikwambia naijua, yani naijua ile kindakindaki, right?
Okay.
Kama leo mi naingia kwenye muziki, najua kwamba naingia hapa, natokea hapa, kwa sababu najua mauzo ya kwenye digital pia. We umeuza album cash, yani umeuza mkononi, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
Alafu jamaa wamekuzuia kwa pesa ambayo unasema umepata, inawezekana hukutarajia, lakini umekurupuka kuweza kuiuza hiyo album, kwa sababu ni pesa ambayo wana uwezo wa kuirudisha hata ndani ya mwezi mmoja au ndani ya miezi miwili.
Yeah.
Kwa nini usingewabana kwenye makubaliano kwamba no, tu upload ngoma, kila mtu afe na asilimia zake, na ukakubali kuwauzia kabisa hati miliki?
Unajua kama hivyo unanizidi kunifungua. Ndio maana hata mwanzo nilikiri kwamba mimi najua biashara ya muziki wa kiasi. So ningekutana na wewe mwanzo, ningejua tungesaidiana. So watu ambao wananizunguka pengine na wao walikuwa na akili kama ya kwangu mimi au uelewa mdogo kama wa kwangu mimi.
Sawa sawa. By the way, tunajifunza kutokana na makosa. Kama mlisainishana mikataba sawa, nina uhakika kwamba kama zile ngoma zimesha uploadiwa kwenye digital platform zingine, kalia kwanza afu ukasimama ukafuta machozi ukatulia, si ndio eh? Kipi ambacho najifunza sasa next time pale ambapo utatoa album nyingine au utatoa ngoma zingine alafu watu wakaja wakataka kununua hati miliki, maanake hapo yani moja kwa moja haina upinzani, umeuza ni hati miliki, yani zile ngoma wewe huna umiliki tena, wana umiliki wao.
Yo. Kabisa.
Tunajifunza nini pia?
Hapa nimejifunza kupitia wewe na inabidi nipate kitu kama, yani tuwe na watu wengi kama wewe ambao wanaweza kuelimisha wasanii, kwa sababu wasanii wengi, sisi wasanii wa Tanzania tulio wengi hatujasomea, tunatofanya muziki kama talent. Mtu unatoka kijijini unakuja mjini unafanya muziki, kipaji unacho unafanya. So hatuna elimu ya muziki, unaelewa? So mimi nilikuwa naona kwamba wasanii, watu wengi kama wewe wawepo wengi kila sehemu kuwasaidia wasanii, unaelewa? Wasanii wengi hatuna elimu ya muziki, tunafanya kwa sababu ya vipaji tulivyo navyo. Unaona, unakuwa unawiwa unafanya. So ndio maana nikasema hata mwanzo nilikiri kwamba bwana, biashara ya muziki wa Tanzania sio mimi tu, wasanii wengi wa Tanzania hawajui. Kwa sababu hata mimi mwanzo nilikuwa na fly nikiona nyimbo ya Boomplay, mtu ana iko Boomplay, nilikuwa na fly. Sielewi pesa, nilikuwa sielewi kama kuna pesa naingizwa kupitia nyimbo zangu. Unaelewa? Ile account nikaamua kufunga. Unaelewa? Ilikuwa na streams zaidi ya 5,000 na sijui amepandisha nani, nilikuwa sielewi. Unaona?
Nilikuwa sielewi kama kapandisha ni nani, ka upload ngoma zangu ni nani. Lakini baadaye nilikuja kupata uelewa, nikazishusha zile ngoma na kufungua akaunti zangu mimi. Unaona? Na kwa saizi pia nimeuza album, nimepata pesa cash, lakini siwezi kuelewa athari ya baadaye ni ipi. So kwa saizi nimepata uelewa kupitia wewe, inabidi tujaribu kuongea nao wao kama itawezekana, au kwa awamu nyingine kuachia kazi nyingine, niachie kwa taratibu upi. Nadhani nitachukua namba zako hapo, tutazidi kubonga vizuri, tusaidiane zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tumefanya muziki kwa muda mrefu. Kipi ambacho leo tunajivunia kwamba yes, DAPOISON nimefanya muziki muda mrefu, alafu mimi sasa nao najivunia kitu hiki kwamba oya, hiki bana kimetoka kwenye muziki nje na kuuza hiyo album.
Cha kwanza najivunia kuwa hapa unavyoniona hivi. Yeah, cha kwanza najivunia hiki hapa, na cha pili kujuana na watu, na cha tatu kuna sehemu naweza nikaingia mtu mwingine kwa kawaida hawezi kuingia kupitia mziki. Na cha nne nimekuwa nimeaminika kwa sababu kupitia mziki, kwa sababu nimekuwa mwadilifu na zile kazi nitambulisha kwa watu. Na kitu kingine kama hivyo kupata nyumba, nielewa, nimepata ka usafiri pia, japo kwetu tunachukulia kawaida, lakini pikipiki kununua mpya dukani sasa na gari tu kama milioni 3.5 nimenunua pikipiki hivyo, nimefungua ofisi zangu baba shop kwa kupitia mziki. So nilikuwa serious, japo ukweli nilikuwa sidili na biashara sana, lakini mziki uliniingizia hivyo. Kwa naweza nikajuana na wewe leo ukaniamini, leo tumeongea kupitia mziki ukaniamini, na kesho ukanipa deal nyingine. So siwezi kusema kwamba hii deal nimepata kupitia kujuana na huyu mtu kwa njia nyingine, kwa sababu nitasema ni mziki, kwa sababu mziki umenikutanisha na yule mtu kupata ile deal. Ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tunajifunza vitu vingi sana. Na wewe kwa mistake ambayo umeifanya ya kuuza hatimiliki ya albamu yako, kuna wasanii ambao tunawaponya huku wanapata elimu kwamba oya bana, sikiza, yani hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna vitu ambavyo inabidi watu au wasanii waweze kujifunza kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
Kuna msanii mwingine ambaye sasa hivi ana mpango wa kutoa album na ana mpango wa kuuza cash kama wewe, unamwambia nini mzee wangu?
Yeah. Usifanye vitu kusema kwa sababu potelea mbali, kwa sababu mimi sikupata way back kitu kama hiki hapa, wacha nichukue tu. Tusifanye hivyo vitu, na nachotaka kuwashauri ni hicho. Lakini kama pia anaamua kuchukua anaona kinamfaa, basi ni yeye. Ila kwa elimu ya leo mimi siwezi kurudia tena jambo kama hili.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumetoka Njombe mzee wangu, muziki unatutambulisha kwa watu wengi sana.
Hiyo.
So now tupo Green City Mbeya.
Yeah. Muziki wangu ufike worldwide, yani ufike duniani, kwa sababu napambania sana ndoto zangu na napenda nifanikiwe kupitia muziki. So nataka yani muziki wangu dunia nitambue. Ni hivyo tu. Yeah.
Upendo mlionao kwa wasanii wa Njombe
Yeah.
ni upendo ambao sometimes sehemu nyingi sana unakosekana, lakini pia kuna watu ambao wanajaji kwamba nyinyi ni wanafiki tu ambao yani mbele za watu mnaonyesha kwamba mnasapotiana, lakini behind hamna support yote ile ambayo mnapeana.
Yeah.
So tufungue kwa hili, lina ukweli kiasi gani?
Ukweli upo kwenye hilo kwamba unafiki unawezekana ukawepo, lakini wanasema kitaalam, ukigombana na mke wako ndani ya nyumba, wageni wakifika wasione kama kuna tofauti. So sisi inawezekana kuna tofauti za ndani, lakini ninachokuja kukiamini kila siku, mimi siwezi kumlaumu msanii mwenzangu ambaye hanisupport mimi, kwa sababu hawezi kuacha jambo lake akafanya jambo la mtu mwingine. Kwa kulaumiwa labda ni shabiki ambaye anatokea sehemu hiyo ya kama Njombe akashindwa kusupport msanii wake wa Njombe, kama anatoka Mbeya akashindwa kusupport msanii wake wa Mbeya. Kwa kulaumiwa ni shabiki, ila msanii siwezi kumlaumu kwa sababu muuza mchele hawezi kumuonyesha mteja mwingine kwenye duka la mtu mwingine ambaye anauza mchele. Naamini hivyo yake akifanya vibaya, mimi sababu yangu ya msingi, akifanya vibaya nafuta.
Ni kipi kitakuonyesha kwamba huyu mwamba akafanya vibaya kwenye ngoma yako?
Cha kwanza kuna ushauri, afu pia kuna kama unajua muziki, unajua kwamba huyu mtu kaimba vibaya, na kuna watu ambao wanakuja kabisa bana, huyu bwana kaimba vibaya.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni msanii gani wa Njombe ambaye anaiwakilisha Njombe vizuri sana, hata nyinyi pia mnajivunia?
Kwa B2K naona ndo kaenda sana. B2K ni msanii ambaye tunaona anawakilisha Njombe.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. We kama DAPOISON, kitu cha mwisho kabisa ambacho nahitaji kuweza kuzungumza na washikaji ambao wanatutazama sasa hivi, kitu gani ambacho nataka kuambia ili waendelee kumzingatia zaidi DAPOISON, lakini pia waendelee kufuatilia kazi zako pia.
Cha kwanza ni kumsupport DAPOISON. DAPOISON anafanya poa sana, anaimba muziki mzuri. So nachokiomba mimi ni support kutoka kwenu nyinyi, mashabiki wangu, wadau wa muziki, media pia, kama hivi mnavyotusupport, mzidi kutusupport kwa sababu sisi tunategemea nguvu yenu nyinyi ili tufike sehemu. So vijana kama sisi hapa tumetoka kwenye kazi ambazo zilikuwa sio sahihi au sahihi. Msitake turudi kule tuende kwa mfano kukabana mtaani, tumejiajiri huko kwenye muziki, mtusupport kwenye muziki. Kwa sababu ukija kufuatia stories za watu wengine, wasanii wengi, wengine walikuwa wezi, wengine walikuwa vibaka, wengine hivyo walikuwa machokola. So wamekuja huku, basi tunaomba watusupport kwa sababu sisi tunategemea muziki ili tuishi.
Wow.
Yeah.
Umesema humfahamu Njombe Kid.
Yeah.
Ngoma inaitwa Unataka Nini, unaifahamu?
Hapana.
Ninataka nini?
Hapana.
Nitake nini by the way?
Hapana.
Uifahamu.
Hapana.
King Pasa unamfahamu?
King Pasa namfuata.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Sasa yule ndo Njombe Kid mwenyewe.
Hapana, hawezi kuwa.
Kwa nini?
Hawezi kuwa. Hawezi kuwa Njombe Kid.
Yaani ndo unipe sababu, kwa sababu ukienda Instagram pale juu ni King Pasa alafu Njombe Kid.
Yeah. King Pasa.
Kwa nini hawezi kuwa Njombe Kid? Tafsiri yake ni kwamba hana sifa za kuiwakilisha Njombe.
Hana sifa.
Na kama hana sifa za kuiwakilisha Njombe, kitu gani ambacho kina kufanya useme kwamba hana sifa? Na ni vigezo vipi ambavyo wewe unaviangalia kwamba King Pasa hana sifa za kuiwakilisha Njombe?
Unajua sifa mtu unaweza ukajipa mwenyewe, kwa sababu hata mimi mwenyewe najiita mwana wa mfalme, unaelewa? Mimi ni mwana wa mfalme, nyanda za juu kusini, unaelewa? Sifa nimejipa mimi, sawa. Lakini hata jina la Poison nilipewa na watu. Yeye akaamua kujiita Njombe Kid, lakini mimi namjua kama King Pasa. King Pasa mimi ninavyoamini tu ni jina tu amejipa kama King Pasa, ni kiunganishi basi, lakini mimi sijui kama yeye ni mfalme wa Njombe. Siwezi kusema hicho kwa sababu sioni jambo lolote ambalo ameitendea Njombe. Sioni. Siwezi kuona kitu chochote ambacho amefanyia Njombe, hakipo. Unaelewa? Hiyo uking angejipa hata B2K, Bialoni. Naweza kusema kwamba alitoa mziki au Adingali, au ni watu wakubwa wamefanya mziki, wakatufanya sisi na sisi tukapenda mziki. Unaelewa? At least akina Kaisari naweza kusema kwamba naweza kusema hao ni wafalme. Lakini King Pasa ni hapana, ni mtoto. Sasa hata watu kwangu mimi mwenyewe anifikii.
Hata wewe mwenyewe tu hakuwezi.
Anifikii kabisa. Kwa sababu pale mimi sasa ni Njombe, mimi ndio top kwa saizi.
Hamna mwingine.
Akitoka B2K ni mimi Njombe. Kwa sababu hata unajua sisi pia kama nilivyokuambia mama na baba wakigombana ndani.
Okay.
Sisi unajua Makambako kuna jimbo la muziki na Njombe Town.
Okay.
B2K anawakilisha Makambako. So mimi ndo king wa Njombe, yani msanii. Lakini sijiiti king, lakini namuita mwana wa mfalme kwa sababu namheshimu B2K, ni mwana wa mfalme, namheshimu B2K, nampa sauti zake.
Okay. Prince kabisa.
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Oh.
So mimi kwa Njombe na jimbo langu nimejitekea pale. Ila B2K kwa Makambako.
Wewe na B2K marafiki sana.
Hapana. Hatujawahi kukaa hata siku moja tukaongea na B2K.
Okay. Ila tu unamkubali.
Sio namkubali, inawezekana nisimkubali yeye, lakini kazi zake zinanifikia na naelewa kazi zake.
Okay.
Yeah, unajua tunaongea kwa kazi zetu.
Sawa.
Yeah.
Sasa King Pasa ametoa ngoma yake ya mwisho ameitoa na B2K, si ndio eh?
Yo. Yeah.
Mara baada ya kutoa ile ngoma na B2K bana, B2K kagomea mchongo wa video bana. Alafu madongo yakawa mengi sana, sijui nini, mkiona tumewafunika mnagomea kushuti video, maneno mengine mengi. Oya, sasa hasira za vijana, akaenda kafuta verse ya B2K, katia verse yake kashuti video. Wewe unaona alikuwa sahihi au kazingua?
Mimi nataka mimi kama mimi ningekuwa B2K, mimi siku zote nasemaga nyimbo kama umeimba vibaya mimi siwezi kutoa na siwezi kufanya hicho kitu, najidhalilisha. Alimba vibaya, iko wazi. Hata alafu B2K ni brand kubwa.
Okay.
B2K hatumwangalii kwa Njombe, sasa tunaangalia Tanzania. Alafu B2K sasa hivi anacho focus yeye ni worldwide, aendage mbele.
Hawezi kuangalia Njombe. Ulikuwa ni msaada. Lakini pia mtu aliyosaidiwa akazingua. Sasa unafanyaje? Itakiwa kazi, angeomba hata sisi tumsaidie kuandika verse. Tuangeshoot video. Yeah.
Oi! King Pasa eh. Kwenye ngoma yako na B2K mwanangu umezingua eti. Sio mimi lakini. Huyu ni DAPOISON ndo anasema hivyo kwamba oya, mwana umezingua. Umeimba vibaya na ndio maana B2K eti kagomea kushuti video, si ndio eh? So bana, tumepiga story nyingi sana na DAPOISON kutoka kipande cha Njombe pale. Anasema kuna majimbo mawili ya muziki, kuna Njombe, kuna Makambako. So Njombe nzima, huu ndo mwana wa mfalme King Pasa eh. Sifa za kuiwakilisha Njombe eti huna mzee. Siwagombanishi, lakini na nukuu, sawa eh?
Neno. So mziki unaongea. Afanye mziki atafika level za kuwa mfalme. So vitu vingine viache. Sio wenyewe hizi nafasi tunazopewa ni mashabiki wenyewe wanatupa, hatujipi. Hivyo.
Wanangu we, tafadhali hakikisha kwamba unajizingatia kwenye engo uliopo, si ndio eh? Mimi naitwa Furaha ya Mtara, hii inaitwa Dream Media, ilikuwa ni exclusive na DAPOISON kutoka kipande cha Njombe. Mmetisha sana wenetu kwa kuzidi kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia. Usiache pia kuturn on notification ili uwe wa kwanza kuendelea kuona zile update ambazo tutakuwa tunazipandisha na exclusive zingine nyingi. Oi, wagwan.